Wewe ni mwanabiashara, najua umewekeza biashara zako, muziki ni biashara. Juzi tumeona Diamond ametoa Wasafi Bet yake, tunaweza tarajia pia Kings Bet?
Unfortunately, dini yangu hairuhusu. Sasa sijajua dini ya Diamond.
Diamond Muislamu.
Guys, thank you so much.
Wewe ni mwanabiashara, najua umewekeza biashara zako, muziki ni biashara. Juzi tumeona Diamond ametoa Wasafi Bet yake, tunaweza tarajia pia Kings Bet?
Unfortunately, dini yangu hairuhusu. Sasa sijajua dini ya Diamond. Guys, thank you so much.
Diamond Muislamu.
Waandishi wa nchini Kenya, waandishi wa vyombo vya online TV kutoka nchini Kenya wamemuuliza Alikiba kama ana uwezo wa kuja kufungua na yeye pia betting yake kama ambavyo DiamondPlatnumz amefungua. Of course tunatambua kwamba Diamond amefungua Wasafi Betting. Sasa waandishi wakawa wanahitaji ufahamu, je, Alikiba, tumeona DiamondPlatnumz amefungua Wasafi Betting, tutegemee na wewe kuja kuiona Kings Betting? E bwana, majibu ambayo Alikiba ameyatoa ni moja kati ya vitu ambavyo vimefanya watu wengi sana kuweza kujiuliza Alikiba ana nini? Alikiba anakuambia kwamba kwa upande wake yeye hawezi kuja kufungua betting kwa sababu dini yake haimruhusu. Na baadaye akawa ameuliza, je, DiamondPlatnumz yeye ni dini gani? Labda huenda dini yake inamruhusu. Naomba tuungane pamoja kusikia kile ambacho Alikiba alikuwa amekizungumza kwa mara nyingine, alafu niambie kwa upande wako wewe una lipi la kuongea.
Wewe ni mwanabiashara, najua umewekeza biashara zako, muziki ni biashara. Juzi tumeona Diamond ametoa Wasafi Bet yake, tunaweza tarajia pia Kings Bet?
Unfortunately, dini yangu hairuhusu. Sasa sijajua dini ya Diamond.
Diamond Muislamu.
Guys, thank you so much.
Karibu rafiki yako Harmonize, mtafanya naye show, na hivi majuzi aliweza kutoka na kuweka mambo wazi, kufichua siri. Na wewe kama rafiki yako wa karibu unaweza kuiona kama ilikuwa sawa, aliweza kuifanya sawa ama ilikuwa kosa? Swali la pili, wewe ni mwana Okay.
Na nitajibu la kwanza kwanza. Sio rafiki yangu wa karibu.
Tumeona akisukuma kazi zako.
Wala hata sio rafiki yangu. Mimi Harmonize nishakutana naye mara moja tu. Na sidhani kama nishakuzungumza naye. Lakini vile vile nisingependa kumzungumzia.
Karibu rafiki yako Harmonize, mtafanya naye show, na hivi majuzi aliweza kutoka na kuweka mambo wazi, kufichua siri. Na wewe kama rafiki yako wa karibu unaweza kuiona kama ilikuwa sawa, aliweza kuifanya sawa ama ilikuwa kosa? Swali la pili, wewe ni mwana Okay.
Na nitajibu la kwanza kwanza. Sio rafiki yangu wa karibu.
Tumeona akisukuma kazi zako.
Wala hata sio rafiki yangu. Mimi Harmonize nishakutana naye mara moja tu. Na sidhani kama nishakuzungumza naye. Lakini vile vile nisingependa kumzungumzia.
Mwana HAS_BILLION Alikiba amejikuta kwenye headlines za vyombo vya habari nchini Kenya mara baada ya kuweza kutua pale na kumkataa kabisa Harmonize ya kwamba ni mwanamuziki ambaye kwa upande wake hamfahamu kama mtu wake wa karibu, lakini pia hamfahamu kama mtu wake ambaye labda ana urafiki naye, lakini pia hamfahamu kama miongoni mwa watu ambao waliwahi kukutana hata siku moja angalau kidogo kwenye baadhi ya kazi ambazo aliwahi kuzifanya ama kwenye mizunguko ya hapa na pale kama msanii. Binafsi nimepata ya time ya kuweza kuipata hii voice, ningesema pia sina budi kuweza kushana mwana HAS_BILLION naweza kusikia kile ambacho Alikiba amekizungumza kuhusiana na Harmonize na maisha yake yeye pamoja na ukaribu wake. Of course, miongoni mwa vitu ambavyo pia vimeweza kumake headlines ni mara baada ya Harmonize kutunga wimbo akisema kwamba heri yake Alikiba, mwanangu wa Cinderella ambaye hapendagi makiki. So watu wakawa wanaamini ya kwamba labda huenda kuna ukaribu kati ya Harmonize na Alikiba. Alikiba anakuambia hakuna kitu kama hicho from this time around.
Karibu rafiki yako Harmonize, mtafanya naye show, na hivi majuzi aliweza kutoka na kuweka mambo wazi, kufichua siri. Na wewe kama rafiki yako wa karibu unaweza kuiona kama ilikuwa sawa, aliweza kuifanya sawa ama ilikuwa kosa? Swali la pili, wewe ni mwana Okay.
Na nitajibu la kwanza kwanza. Sio rafiki yangu wa karibu.
Tumeona akisukuma kazi zako.
Wala hata sio rafiki yangu. Mimi Harmonize nishakutana naye mara moja tu. Na sidhani kama nishakuzungumza naye. Lakini vile vile nisingependa kumzungumzia.
Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum.
Ndugu zangu pia wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Ningependa kutoa sauti ya juu ili basi kila mwenye mic hapa aweze kunisikia, na nimehisi kama hii mic ina pick sauti vibaya, kwa hiyo kwenye vyombo vingine, kwenye mics nyingine, kwenye cameras nyingine mtaweza kusikia vizuri. Au nimekosea wazee? Ni kweli eh? Kwa kwanza niwakaribishe sana, lakini pia niwaombe samahani kwa kuchelewa dakika kadhaa. Na unajua tena binadamu ukipanga na Mwenyezi Mungu pia naye anapanga, lakini pia swala ambalo tunapangwa na watu wengi linakuwa na mitihani yake, lakini so far we good. Tumekutana hapa sasa hivi, tujipongeze kwa kuwa na subira. Tumekutana wote sasa hivi na tuko tayari ku announce kitu ambacho nataka ku announce. Kwanza kabisa ningependa bila kupoteza muda kuanza kuwashukuru mashabiki wa muziki Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania pia kwa kuendelea kuwa bega kwa bega na sisi kusupport wasanii wote wa Kitanzania na wa nje ya Tanzania pale ambapo tunafanya kazi zetu, wanazipokea kwa mapenzi ya dhati, lakini pia kuzipa nafasi kubwa kuliko watu wengine. Na binafsi niseme najivunia kuwa Mtanzania na najivunia kuwa mwanamuziki wa muziki wa Tanzania. Naamini muziki wangu unaburudisha watu, naamini muziki wangu unaelimisha watu, naamini muziki wangu pia unawafariji watu pia. I'm proud of that. Lakini pia nisingekuwa mimi bila kuwa na waandishi wa habari ambao mmefika hapa leo hii kuyachukua yale machache ambayo nitasema mbele yenu na kuwafikishia watu wengine ambao kwa namna moja ama nyingine bila wao nisingekuwepo mimi. Press yetu leo itakuwa ni fupi sana kwa sababu lengo ni kufikisha taarifa kwenu kwamba kama inavyojulikana kwamba Harmonize ameachia albamu yake ya pili which is in High School the album. Lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya wakati naachia the album sikuwepo Tanzania. Shughuli zangu za kimuziki zilinilazimu niwe USA kwenye tour. So nadhani kila mtu amepata nafasi ya kusikia album, na kama hujaisikia basi fanya hima uende sasa hivi katika digital platform zote uweze kustream album. Nadhani muziki wangu au albamu yangu itakuburudisha, itakufariji, itakufundisha kama tunavyoita high school na kufanya uwe katika moods nyingine kabisa. So niwaombe mtu yote ambaye kwa bahati mbaya ambaye hajapata nafasi ya kusikiliza album basi aende sasa hivi kwenye digital platform zote atapata High School album. Lakini pia hata kwa wale ambao wamesikiliza nikasema haitoshi, unajua kusikiliza tu muziki ambao umewekwa kwenye digital platform ni tofauti na kusikiliza muziki ambao unaimbwa live. So I want to make announcement right now very louder. Niwaambie kwamba tarehe 31 ya mwezi wa 12 mkesha wa mwaka mpya, basi tutakuwa na nafasi ya kufanya au kuhudhuria kwa yote ambaye atakuwa na nafasi kuhudhuria high school album launch, high school album listening party ambayo itafanyika hapa Palm Village. So kwanza makofi kwa Palm Village team. Najua utajiuliza kwa nini high school listening party inafanyika Palm Village, kwa sababu na uhakika unatambua kabisa kwamba albamu yangu ya kwanza nilifanya listening party kwenye sehemu nyingine ambayo kwa namna moja ama nyingine inafanana kidogo na Palm Village, lakini Palm Village is the best. Tumechagua Palm Village kwa sababu ni sehemu ambapo panafikika kirahisi, kufika hapa ni rahisi sana. Kama wewe unaishi Mbagala, unaishi Temeke, unaishi Ilala, ni gari moja tu ambalo linaenda Kawe, ukishuka hapo Mikocheni unashuka kwa Palm Village. Kama unaishi maeneo ya Tegeta, Mbezi na maeneo mengine, ni gari moja tu kwa Palm Village. Lakini pia Palm Village wana the best venue kwa mtazamo wangu, mtazamo wa timu, ni sehemu ambayo tunaihitaji kufanya album launch ili kwa namna moja nyingine iwe amazing zaidi, iwe nzuri zaidi kuliko launch yangu ya album iliyopita. So tumechagua Palm Village kwa vigezo hivyo. Lakini pia Palm Village sio hivyo tu, kuna makazi watu wanaishi hapa. So uweze jua, unaweza kaja kusikiza muziki, unaweza kaja kusikiza album, ukaburudika na show, lakini ukasema mbona kama kuna apartment kali hapa za kuishi, ukavutiwa, ukahamishia makazi yako hapa Palm Village kwa sababu kuna watu wanaishi pia. Lakini pia kuna maduka ambayo unaweza kufanya shopping zote ambazo unazihitaji. So hivyo ni vigezo tosha vya mimi na timu yangu nzima kuchagua kwamba tutafanya high school Listening party at Palm Village. So tarehe 31 usiku kutakuwa na listening party ya High School the album ambayo itafanyika hapa Palm Village. Of course kutakuwa na wasanii wengi sana wataperform, kwa sababu mimi ni mtu wa watu na marafiki na ndugu wasanii pia na wadau tofauti tofauti wananisupport. So na mimi itakuwa ni siku kubwa kwenye maisha yangu ku launch album yangu ya pili tangu nianze muziki wangu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.